Ni mchezo ambao Taifa Stars leo hii anakwenda kumkaribisha Guinea ndani ya dimba la Mkapa. Niko na shabiki wa Tanzania mzalendo kabisa. Tuzungumze naye anazungumza nini kabla ya mchezo. Heshima kwako.
Asante sana, nashukuru. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na ninavyoiona Taifa Stars kwa mchezo ambao umecheza juzi, naamini leo unaenda kuvuka hatua ambayo inafuata na kwenda katika hatua nyingine.
Kwa kwanza tutambue majina yako, unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Emmanuel Maila.
Emmanuel nani? Marila.
Maila.
Mahila, umekuja leo kutazama mchezo wa Tanzania dhidi ya Guinea. Na kitu gani haswa kinahamasisha wewe useme leo na kwenda kushinda zaidi?
Kwanza performance yake nzuri ambayo ameionyesha katika mchezo wa Ethiopia, ambao kile kikosi kilichoanza kama kitaendelea kile kile, basi na matumaini makubwa kwamba hii mechi ya leo tunaenda kuibuka na ushindi. Isipokuwa vile vile hata katika safu yetu ya ulinzi natakiwa iwe makini na katikati, ili kusudi kusilete madhara kwa yule ambaye mshambuliaji wao ambaye anavaga namba 9, ili kusudi pale wasipate mipira. Natakiwa ni viungo wa katikati ni lazima wacheze kwa tahadhari kubwa sana, ili wasipenyeze, wasiruhusu mipira ipite kwenda kwa yule mshambuliaji. Mimi naamini kama watafanya vile na mbele kule akiwepo Samatta na Msuva, naamini wale watu mimi waga nawaamini sana. Lazima watatupa tu matokeo mazuri na hatimaye tutafuzu kwenda Morocco.
Combination ya Msuva na Samatta, bila shaka Watanzania wengi walikuwa wanatamani kuwaona wakiwa wote uwanjani na tumewaona mechi dhidi ya Ethiopia pale Kongo. Je, umeionaje kwako? Unaiona inakwenda kuleta manufaa kama leo pia itaanza vile?
Kiufupi kwanza mimi namshukuru kocha kwa kuwaita wale wote wawili, kwa sababu wale ni watu ambao wazoefu na katika hizi mechi za kimataifa huwa wana ukubwa wa akili katika zile mechi wazicheze vipi. Kwa hiyo ukiangalia katika mfumo aliocheza pale ile Msuva na Samatta, yani ni watu ambayo wewe yani hata ile beki zao ile inakuwa haina, yani wanavuta namna wa kumkaba, kwa maana kutokana na nini, wote wana kasi na wote wana spidi. Kwa hiyo kama wataanza tena wale na hapa katikati kidogo atabidi waangalie, kwa sababu leo nasikia Mudasiri ana kadi za njano hawezi kucheza. Itabidi atafute mtu mwingine pale mbadala wa kuvuruga ile safu pale, kwa sababu akiwepo yule Faisal akiwepo chini kidogo, mimi naamini tutaweza kufuzu
Kwenda kupata matokeo. Leo hii tunamtazamia Guinea akiwa anatazama matokeo mawili ambayo ni kudraw, yeye anafudhu, lakini pia alama tatu anafudhu, na sisi Tanzania tunashika moja tu, ni kushinda tu. Hii haileti presha kubwa upande wako kama shabiki leo hii?
Kiukweli mechi ni na pressure kubwa sana kutokana na jinsi wenzetu wanavyokuja, kwa sababu wenzetu wale wao kwao vyovyote, yani wao hawataki kufungwa, vyovyote vitakavyotokea kwao ni matumaini makubwa kwa wao, lakini sisi tunachohitaji sisi ni ushindi. Yani hakuna cha sare wala kufungwa. Sisi tunachotakiwa ni ushindi, na kama tunatakiwa ni ushindi lazima tupambane na kuangana na timu yenyewe, kwa sababu nayo imetoka kushinda vile vile na inakuja na morali kubwa ya kutaka kumaliza mechi ili waendelee nao kufuzu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuingie na tahadhari kubwa kutokana na pressure kubwa ya mashabiki, na wachezaji wanatakiwa watulie, wakae katika mchezo. Naamini wakimsikiliza na kocha, basi naamini matumaini yapo.
Neno lako la mwisho kuelekea mchezo huu unazungumza vipi, lakini pia unawaambia vipi mashabiki ambao watakwenda kuangalia kwenye runinga, lakini pia watakuja uwanjani hapa?
Mimi naamini kwanza mashabiki wakae tu kwa kujiamini timu yao na kuipa support sana timu yao, kutokana na hapa ilipofika. Nafikiri ni kutokana na uwepo wa wachezaji wote ambao wamepambania mpaka kufika hapa. Kwa hiyo kwa hatua ambayo iliyofikia ni ya mwisho, naamini tukifanya vizuri basi tutafuzu.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante pia.